Kuna mama yake mdogo. I don't know ni mama yako au mama yako mdogo Elizabeth aliyekufa. Nasikia hicho kitu kwenye sikio langu. Elizabeth. Eliza. Eliza. Eliza.
Mama yangu mdogo.
Mama yako mdogo.
Eh.
Prophesy, chief.
Mzee, nakufahamu.
Hapana.
Una namba yangu?
Ah.
Watu wanasema anatabiria wanawake tu. Haya, huyu ni mwanaume. Can I prophesy?
Prophesy.
Yo, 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 yo.
Yeah!
Sa.
Sawa.
Ngoja nikwambie kitu. Alikuwepo mama mmoja ambaye ni mama yako mdogo.
Eh.
Upande wa mama yako.
Sawa.
Anaitwa Elizabeth.
Sawa.
Ni marehemu.
Marehemu.
Okay?
Okay.
Kinachoua kwao mara nyingi, kinachoua kwao ni BP.
BP sawa.
Alikufa kwa BP.
Sawa.
Chief Apostle. Prophesy.
Mama yako yuko wapi?
Nani?
Mama yako mzazi.
Alishakufa.
Na alikufa kwa BP.
Sawa.
Hiyo hiyo. Ndani yako nikikuangalia BP.
Sawa.
Na wewe unayo.
Na sukari.
Una sukari na BP.
Eh.
You are not born. You are sent in Kahama to prophesy.
Oh yes.
Prophesy.
In the rock, katika ulimwengu wa roho.
Oh yes.
Aha. Muulize huyu Daudi. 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 Eh?
Mtoto wa mdogo wangu.
Daudi.
Eh.
Huyu Daudi baba yake, ambaye ni mdogo wako, na ana BP.
Sawa. Sawa.
Prophesy, son of Major One.
Nikimwangalia mzee hivi, angalia, ukiona hadi mzee analia, mweke kwenye TV, ona. Ona. Kama huyu mzee ameniambia analia nini, angalia. Huyu ni mzee mtu mzima. Alafu unatoka hapo unaenda kwenye kanisa la mchungaji mwenye kitambi na fungi anakuambia kuna unabii. Ni mtu mzima huyu.
Oh yes.
Roho ya kisukari na BP imeanzia upande wa mama yake. Imemuua mtu anaitwa Elizabeth. Kuna mwingine marehemu, mtu aliyekufa anaitwa Rosemary.
Rosemary. Mary ni mama. Rose ni mama.
Ni Rosemary.
Eh.
Alikufa.
Alikufa.
Chief Apostle, son of Major One. Prophesy.
Mary alikuwa anaitwa Rosemary, amekufa.
Amekufa.
Mdogo wake alikuwa anaitwa Elizabeth, amekufa.
Sawa.
Eh?
Sawa.
Wewe mwenyewe una BP hiyo hiyo.
Sawa.
Baba David ana BP hiyo hiyo.
Eh.
Eh?
Eh.
Kuna mwingine anaitwa Samueli.
Eh.
Ehe?
Eh.
Ni nani yako?
Eh.
Nani yako?
Nani?
Samueli.
Samuel ni mtoto wangu.
Mtoto wako.
Eh.
You are not.
Nikiangalia namna hii, Mungu ananiambia niamue nini?
Oh yes.
Magonjwa achia familia yako.
Harisi.
Magonjwa achia familia yako. Magonjwa achia watoto wako.
Napokea.
Niachie wadogo zako.
Napokea.
Niachie watoto wako.
Napokea.
Niachie ndugu zako.
Napokea.
Niachie, niachie, niachie.
Napokea. Napokea.
Shalalamala. Kuna watu mna vitu vinaendelea kutoka kizazi hadi kizazi. Anahitaji Mungu asimamishe hiyo BP na kisukari.
Oh yes.
Yes. Nimekuja tu. Unajua sometimes tunataka kuja kuprove kwenu kwamba Mungu yupo.
Oh yes.
Mmekata tamaa mno. Wanadamu mmekata tamaa sana. Mnashangilia kanisani, mnacheza, lakini hamna raha.
Oh yes.
Mnanyamaza fikiri mna raha. Mko hoi.
Oh yes.
Mna raha nyie hapa. Inahitaji mpate mtu kumwambia Mungu bado anawajua. Mungu bado yupo.
Oh yes.
Mungu bado anaweza. Kuna mtu alikufa kwa ajali. Kuna mtu alikufa kwa ajali.
Ndio.
Ni nani yako?
Ni mdogo wangu.
Alikufa kwa ajali.
Ndio.
Ha?
Ndio.
We mama, unamjua Esther?
Be. Ni mimi mwenyewe.
Unaitwa Esther.
Ndio.
Chief Apostle.
Anakuja mtu mgeni.
Nimetokea Dar es Salaam. Nishakuishi na wewe.
Hamna.
Nakufahamu.
Hamna unifahamu.
Una namba yangu ya simu? Nishakuja kwenu.
Hamna, sina. Hamna.
Mungu amenionyesha wakati nakuja. Amenionyesha ajali iliyotokea. Mdogo wake akafariki, mdogo wako wewe. Nikaona unalia kwenye msiba pamoja na watu wengine. Kwenye msiba nilimwona mtu analia anaitwa Joy. Joy ni nani? Joy, Joy.
Ni watoto wa baba yangu mkubwa.
Watoto wa baba yako. Nikamwona Joy. Nikakuona na wewe. Nikamuuliza Mungu, nikienda kanisani yule mwanamke nimwambieje? Akaniambia mwambie kwamba anavunja roho ya ajali, lakini na yeye uvunje roho. Nikamwambia Mungu nivunje roho ya ajali ipi? Akaniambia kuna ajali mbele yake na ulishakuota ajali na wewe kwenye ndoto.
Ndio. Ndio.
Mungu akaniambia ile ndoto aliyoota sio ndoto tu. Nilikuwa mimi Mungu najaribu kumfundisha kwamba kuna ajali mbele. Nikamwambia Mungu, huyu mtu nikifika nimuulize anaitwa nani? Mungu akaniambia mwambie anaitwa Esther. Unaitwa nani?
Esther.
Esther.
Prophesy, Chief.
Mungu afanye nini ili mjue yupo? Ukienda Jehanamu, ukienda kwenye moto na ungue kabisa. Narudia, mkienda kwenye moto wa milele. Narudia nyewe watu kama
Oh yes.
mkiunguzwa moto, Biblia inasema huko Jehanamu kuna moto ambao uzimiki na kuna funza ambao hafi.
Oh yes. Oh yes.
Mkiungua na muungue, kwa sababu Mungu amejifunua kwenu na bado mnadharau wengine. Mungu asifanye nini? Mungu anakuja anataja mtu, anaongea. Nikikupa mic unaweza kuniambia mimi hata jambo langu moja. Ufike mahali mwache kukalili mahubiri, mfike mahali mjue Mungu anaongea. Esther, unaitwa Esther.
Oh yes.
Najua umekuwa shock. Unashangaa eh? Umeshangaa sana.
Sana.
Umeshangaa nimejuaje?
Nimeshangaa sana.
Eh?
Nimeshangaa.
Hapo ndipo unajua kuna Mungu anamtumia mtu anaitwa Chief Apostle Mtalemwa.
Oh yes.
Can I prophesy? Angalia, shetani ana kawaida ya kuivuna familia au kuleta vifo vinavyofanana.
Oh yes.
Mnisikilize sana wapendwa. Unaona mkuta mtu huyu anakufa na ajali, mwingine tena anakufa na ajali, kinakuwa ni kitu endelevu. Sasa mama, shetani alikuwa anataka kukuharibia maisha, lakini anazuiliwa leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Be. Amina.
Nimemsikia mtu mwingine wakimwambia pole, mimba yake ilitoka.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Ni nani yako?
Ni mtoto wa mdogo wangu.
Ha?
Ni mtoto wa mdogo wangu.
Na sio muda mrefu. Sio muda mrefu sana.
Ndio.
Mimba na sio moja. Mimba zinatoka.
Sawa kabisa.
Eh?
Sawa.
Una picha yake nimwombee?
Iko nyumbani.
Okay, no problem. Utaleta hata kesho.
Ai.
Mimba zinatoka, mimba zinatoka, mimba zinatoka, mimba zinatoka. Wewe mzee. Wewe mzee. Wewe mzee. Nasikia mtu mwingine kwenye sauti, kwenye ulimwengu wa roho. Ha? Ananiambia niombee, namuuliza anaitwa nani? Ananiambia Joseph. Joseph.
Joseph.
Jose.
Simkumbuki.
Okay, hamna shida. Nani kwenu ambaye anahubiri hubiri?
Yupo, wapo ambaye walikuwa ni wainjilisti.
Walikuwa ni wainjilisti.
Lakini walishakufa.
Walifariki. Na ngoja nikusaidie, nikupe story. Kuna mwinjilisti mmoja ambaye alitembea kwenu, ambaye alikuwa anaenda mbali. Eh? Alikuwa na marafiki Mwanza. Okay? Kuna mtu mmoja alimsaidia akakaa kwake. Akawakaribisha, anaitwa Joseph. Huyu Joseph inawezekana hujui, ngoja nikupe story. Huyu Joseph alisaidiwa na wainjilisti ambao ni ndugu zako. Wakaenda kukaa kwao.
Sawa.
Waliwahi kumwombea, alikuwa amevamiwa na wezi.
Sawa.
Baada ya ndugu zako kufa, wale wezi wakarudi tena.
Sawa, sawa. Sawa.
Ninaposimama mara hii nasikia nasema kama umemsaidia mzee nisaidie na mimi. Walimuibia kila kitu karibia kwenye nyumba yake.
Sawa.
Na Mungu anageuka ananiambia nikuambie hiyo jambo lililotokea lilitokea kwenu, mliwahi kuvamiwa. Wakaiba kila kitu pia.
Sawa, sawa.
Prophesy, Chief.
Lakini nikiwa nimesimama mahali hapa.
Oh yes.
Nyamaza tena kama.
Oh yes.
Nikiwa nimesimama mahali hapa.
Oh yes.
Yaani kadri saa zinavyoenda watu wananishangaa. Mimi ni binadamu, acha kunishangaa. Nimetangulia kuwapa ujumbe kwamba msiniangalie mimi, angalia Mungu. Bado mnanishangaa. Saa nataka Mungu aingilie kati na kurejesha yaliyoiliwa, yaliyoliwa na palale na madumadu na tunutu. Kila mtu ambaye yuko hapa anayesema ndani ya maisha yetu tumekuwa na mikasa na majanga, nyosha mkono juu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Afu sema, Mungu uliye mwamuzi wa mwisho,
Mungu ndiye mwamuzi wa mwisho.
ingilia kati majanga haya,
Ingilia kati majanga haya.
ondoa majanga haya kwa jina la Yesu.
Ondoa majanga haya kwa jina la Yesu.
Njoo nikuombee, una BP mbaya na kisukari juu. Nyosha mikono juu. Mighty name of Jesus. Nataka mzee apime kisukari na apime BP, afu aje kushuhudia kesho hapa. Narudia mara ya mwisho, mara ya mwisho. Kuna mtu uliambiwa una shida ya ziwa. Saa nataka upime kesho asubuhi.
Sawa.
Nenda. It's done.